La kwanza mimi ni washukuru wataalamu wote, watendaji wote wa serikali, wenye viti wangu wa vijiji na mwenyekiti wa kijiji cha Malolo. Mratibu umezungumza vizuri, mkuu wa kituo cha polisi umesema vizuri, maendeleo ya jamii umezungumza vizuri, watu wangu wa chama mmesema vizuri, Mwanjo umeupiga mwingi, mkuu wa Open umefanya vizuri, na wote mlioko hapa kwa ujumla mmefanya vizuri. Hongereni kwa mahudhurio yenu. Kwa dakika chache, la kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo tuko Malolo. Tumeanza ziara kuanzia kijiji cha Mtinko, tumeenda Nduwila, Nduwila Mwakinchenche, leo tuko Malolo. Hongereni sana Malolo. Tunazunguka kata nzima kuelezea mafanikio ya serikali ya CCM. Na tunatoa na tunasikiliza kero zile ambazo zinawakabili wananchi ndani ya kata yetu. Kwa hiyo tumetoka timu nzima na ODC nzima ili kuhakikisha tunasikiliza yale ambayo mnahitaji. Lakini nataka niwaambie leo mna bahati sana, mmepewa salamu za mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Hongereni sana, amewasalimia. Mkuu wetu wa wilaya amewasalimia sana wana Malolo kwa kazi mnazoendelea kuzifanya. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya amewasalimia sana wana Malolo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri mama aliyeenea amewasalimia sana wa Malolo. Hongereni sana Malolo. Mwenyekiti pia wa halmashauri ameniambia, mheshimiwa, wasalimia watu wa Malolo, ni watu wangu na ni watu wetu. Hongereni sana kwa salamu hizo. Lakini nianze kwa kazi ambazo mnaendelea kuzifanya. Ndugu zangu viongozi wa dini na viongozi wa vyama rafiki na viongozi wa chama tawala, kazi ya Mama Samia ameifanya vizuri. La kwanza, zahanati ya Malolo. Mko hapa, hakuna zahanati tuliyopeleka hela nyingi kama zahanati ya Malolo. Kwa mara ya kwanza na kwenye kata yetu tumeleta milioni 50 awamu ya kwanza, awamu ya pili milioni 48. Jipongezeni kwa makofi mengi. Tumeenda zahanati zingine tumepeleka milioni 50 50 tu. Lakini nyinyi watu wa Malolo mmepewa paka na masesa. Lakini mnafanya kazi nzuri sana na mnatekeleza nguvu za wananchi. Nichukue nafasi hii kupitia mkutano huu niwapongeze wananchi wa Malolo kwa nguvu kazi mnazozifanya. Mnafanya kazi njema sana, mnasikilizana na mwenyekiti wenu na halmashauri yenu ya vijiji. Kazi mnaoifanya ni njema, hamna majungu na hamna kelele kwenye miradi, mnatekeleza vizuri. Hilo mnatakiwa mjipongeze kwa nguvu zote. Lakini jambo ambalo limezungumzwa na mengine hayajazungumzwa, nataka nizungumzie habari ya umeme. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumemaliza vijiji vyote kwenye kata yetu kupeleka umeme. Sasa hivi tunaelekea kwenye vitongoji, lakini kuna vijiji baadhi naye tumepunguza vitongoji, vingine tumebakisha vitongoji viwili. Kwa mfano kijiji cha Muganga tumebakisha vitongoji viwili tu. Kijiji cha Mtinko tumemaliza vitongoji vyote. Malolo tumebakisha zaidi ya vitongoji vitatu vinne ili tumalize mji wote wa Malolo. Na juzi nilikuja na manager eneo ambalo haliko kwenye budget. Tumemwomba manager atuwekee umeme, na kesho anaingia na surveyor atakayefanya surveyor eneo lile la pale nyuma ya shule ya msingi Malolo. Transformer yake mweze kupata umeme. Malolo hoye! Pigeni makofi mengi. Sisi tunafanya kazi kwa vitendo, tuhakikishe mambo yanaenda. Sisi hatuna maneno. Mama Samia hataki maneno, mbunge wa jimbo hataki maneno, diwani wenu hataki maneno, na nyi wananchi wa Malolo hamtaki maneno, mnahitaji kazi tu. Na ODC hii tunaoshirikiana kila kitu kuhakikisha.